Sahii kuna mashine hapo ndani ina shida kidogo. Sasa ndio hii laini ya kwanza haiendelei, lakini huko kwengine watu wanapiga kura vizuri bila shida.
Some just technical problem concerning the KIEMS kit. Yeah. But tumepiga simu. Everything is handled. Yeah, the ICT guys are coming. Na wameniambia tu wamefika tu hapa karibu wanakuja. Pia nimeongea na wananchi. Nikamwambia hii ni mashini, saa ingine ni hivyo. Tumeirun hapo kwa station, lakini tumefika hapa imeanza hata mkiangalia vile vituo vingine si wanaendelea. Yeah, so it's a disappointment. Manake watu wamerauka, alafu nothing is going on. Hata mimi nasikia vibaya, but I cannot help it. Yeah. Yeah, lazima tuongeze muda. Hiyo ndio ni sheria ya IEBC. Kituo kikifunguliwa kuchelewa, hata kama ni lisali moja, lazima we have to extend because it's their right.
I think it was important because even myself, it took me 1 or 2 minutes because of oily hands and whatever. So sometimes it comes handy because when you can't find somebody in the KIEMS kit and you can refer, I think it's important because especially the areas where probably the network is bad, you cannot say, and you know that there are many areas in this country where there's no network. So you cannot tell us that if you rely on only the KIEMS kit, then some areas might not even vote at all.
Mimi nitawaambia IEBC need to test run their kits kabla hawajaleta huku mashinani. Maanake unakuja hapa kiti imekaa hapa, lakini kiti walikuwa nayo, wangekuwa wame test run a day or two, waje hapa wafanye pilot na watu 10, watu 20, wajue kama inafanya kazi ama haifanyi kazi. See, every exercise must have a pilot. Walete hizi, waite watu wafanye na nini exercise, wajue hii inafanya ama haifanyi. Hawezi leta hapa chombo ambacho hakifanyi alafu unaweka watu kwa lisali moja, and yet science allows us that we do a test run. Nimeangalia hii process, it's a fair process, ni process ambayo it's verifiable according to me. Nilichukua muda probably like 10 minutes pale kwa ile hall kupiga kura, na hiyo ni kwa sababu pengine zile rooms ambazo wanatumia ni ndogo, so kuna kind of msukumano, msongamano katika zile room. Sasa pengine IEBC need to look at that so that more space allows people to vote faster. Yes. Halafu pia niseme kwamba kuna hizi KIEMS kits zingine ziko polepole sana. Ukiangalia kama hii queue hii iko polepole sana na ile ya kule mwisho iko polepole sana, lakini ni kwa sababu ile KIEMS kit yao wanatumia iko slow.
My mom was next after me, and kumekuwa na hiyo shida that she could not be found on the KIEMS kits, so wameenda manual. Yeah. Nimeona pia the process is too slow, so I don't know kama ni watu wanachukua dakika.